KASI Media. Wow.
Hiyo ya kutangaza mkoa kupitia pambano hili. Lakini sisi tunatekeleza kauli mbiu ambayo Mheshimiwa Rais ameisema kwenye vipaumbele vyake 8, lakini kimoja katika hivyo ni kukuza uwekezaji na kuvutia utalii. Sasa katika eneo hilo utalii uko wa aina nyingi. Sasa sisi tumecapture eneo moja tu la event tourism. Event tourism sisi tumeona tupokee kupitia wizara hii ya utamaduni pambano hili kama sehemu ya wao kuunga mkono hiyo event tourism. Lakini kwa vile nia ya serikali ni kuufungua mikoa hii ya kusini iwe sasa ni saketi nyingine ya kiutalii ambayo vikao vya matayarisho vinafanyika na vitaenda kufanyikia uzinduzi wake pale Njombe. Sisi nasi tumeona tushiriki katika hiyo event tourism kwa kualika pambano hili lifanyikie hapa, na serikali kupitia wizara hiyo ya michezo na utamaduni imetukubalia kulileta pambano hili kama sehemu ya event tourism. Ni waombe mabondia wetu wahakikishe wanaiwakilisha nchi yetu vizuri na kuipeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka, kwa sababu bondia yule wa Misri akilalia hapa Mtwara, manake bendera yetu itapeperuka mpaka Misri na dunia nzima watajua kwamba kuna Mtwara, lakini pia kuna Kasim, kuna Twaha, lakini pia kuna kina Mandonga ambao watafanya mapambano ya utangulizi. Mimi ni isiwe msemaji wa mambo mengi, lakini niendelee kuwakaribisha. Mtwara ina vivutio vingi. Tukimaliza pambano hili au hata kabla ya pambano mtapata fursa ya kutembezwa mji yetu ya Mikindani, kwenye Marine Park area zetu na vivutio vingi, na ninaamini mkimaliza pambano hili basi Mtwara itakuwa imejulikana kwa kiwango kikubwa, na hivyo itavutia wawekezaji kuja kwa ajili ya kuwekeza kwenye mkoa wetu. Baada ya kusema hayo, niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya na umri ili safari tuliyoikusudia ya tarehe 24 ikatimie kwa mafanikio makubwa, na mwisho wa siku mrejee mtakakokuwa mnakwenda kwa salama na amani. Lakini mkitaka kurudi Mtwara kwa kutembea, kupumzika, mnakaribishwa sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Leo nimewapokea Twaha Kiduku pamoja na Karim Mandonga, wamefika Mtwara. Vibe mmeiona vizuri, umeona Mtwara inavyobadilika. Kwa hiyo tunawapokea vizuri sana. Nawakaribisha wana Mtwara tarehe 24 waje waone Karim Mandonga, lakini wamuone Twaha Kiduku wanaopambana na Abdo Khalid. Kwanza maandalizi haya, uwepo wa hii jambo inaonyesha jinsi ambavyo kwanza watu wanavyokubali masumbwi, wanavyokubali Twaha Kiduku pamoja na Mandonga, lakini ni fursa kwetu sasa kuitangaza Mtwara katika maeneo mbalimbali. Kama mnavyoona tuko uwanja wa ndege, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amewekeza bilioni 56.7. Uwanja ameuona, wameshuka kwenye uwanja huu. Kwa ni kazi kubwa ya kuitangaza Tanzania katika utekelezaji.
Furahi kwa mapokezi yao na ina imani nitafanya vizuri. Yeah. Mapokezi ni mazuri na imani sitaweza kuangusha Tanzania na wana Mtwara kimjumla. Mimi naamini nitafanya vizuri. Yaani Marco Dinda, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho.
Wangu wa Mtwara lazima nionyeshe jambo. Lazima nionyeshe jambo. Yani anakwenda mtu kupigwa ngumi mchomoko kama kaniibia mke wangu. Kwa niaba ya wana Lizombe, Mandonga mtu kazi kaingia Mtwara. Mapokezi ya Mtwara nimekubali sana. Tena imenipa hepi kubwa sana. Nitapigana mpaka taifa lijue kama Mandonga sasa kaingia Mtwara. Wote wadau wangu waona washukuru sana. Na wapigia saluti Mandonga mtu kazi. Wakae wakijua huyu bondia alokutana na Mandonga kapata matatizo. Atapigwa ngumi mchomoko kama kaniibia mke wangu.